Ukoma. Isaya asikii, wala Zekaria haoni, wala nabii hawezi ona. Mfalme mkuu wa nchi hajafa, aliyepewa mamlaka ya watu. Yotham hawezi kutawala, hawezi, baba yake hajafa. Kazi yake ni kuwahukumu watu, hajapakwa mafuta. Kuna nyakati zingine mkiliona taifa liko hivi, halafu wachungaji ni wahuni, washirika ni wahuni, ninyi mnadhani hili ni taifa ni huni? Hapana. Kuanzia kwa Nyerere mpaka aliko Samia, kuna makosa yamefanyika hayajatubiwa. Msipoyatubia hayo ni tabu, mtalalamika, rushwa haitaisha. Haitaisha rushwa. Nilikuwa nasoma kisa cha Sokoine kwenye ulimwengu wa roho, niliogopa sana. Naona watu wanasherehekea, watu wanasimama kwenye mapodium, viongozi wanasema Sokoine. So, mnaongea vitu gani? Acheni uchafu huo. Kuna mke wake analia, mume wake amekufa bila kujua. Kuna familia yake wanalia, na mjafika sehemu mkatubu mkasema tulikosea. Halafu taifa linataka kusikia maneno ya Mungu, mnayatoa wapi? Nchi kinywa damu, mkuu wa nchi akubali aseme tulikosea. Hiyo amefanya yeye, hiyo hajafanya yeye. Ni lazima mwelewe. Na hata kama mkuu wa nchi asipoelewa, hili jambo sio la kwake tu, hata akiondoka yeye bado taifa linataka msaada hili. Niliwahi kueleza kiti cha Ikulu kina damu. Aliyetangulia kufa hakufa kwa kufa kwa kawaida. Watu wakaficha. Uzia amemkosea Mungu, manabii wote hawaoni. Hawezi ona. Kuna nabii zingine zikitolewa ndani ya Tanzania unaelewa shetani ndiye ametoa maelezo. Shetani ndiye ametoa maelezo. Maelezo anasema akatolewa kwenye madhabahu Uzia, amefanya kosa ambalo manabii kina Isaya walishindwa kumuonya. Makuhani walishindwa kumuonya. Ametukuka, amefika sehemu. Kwa hiyo Mungu alichokiona, kwa kuwa mjatimiza wajibu nafunga kunisikia. Amekaa bila kusikia mpaka alipokufa Uzia. Ndio Mungu anasema ghadhabu yangu imeisha. Aliyekuwa amepewa mamlaka ya kulinda watu amekufa. Sasa aliyekuja ni mwingine, naweza nikazungumza na ninyi. Isaya anaanza kusikia. Mnaenda kuchunga makanisa wanangu, nisikilizeni. Mnachunga kwenye nchi ambayo imejaa wingu la giza juu. Nchi inayotaka maridhiano. Nchi inayotaka amani iwepo. Si amani ya maneno, amani inayotokana na katiba ya nchi. Wewe nieleze, sio hii nchi sio kwamba haiwezi kuwa na amani. Shida ni katiba ilitungwa tukiwa watu wachache, sasa tumekuwa wengi. Ilitungwa tukiwa na darasa la 4 na la 7, sasa tuna PhD na vyuo vikuu. Usitegemee kwamba watu wanafanana. Nataka niwaeleze. Mnaweza mkaa mnaomba uchumi ukue, ukakataa. Tunao wanasiasa wale wamekaa kule, wale ni wanasiasa wote hao. Hao ni wagombea ubunge wote hao. Waambieni ukweli, mnatafuta ubunge kwenye nchi ambayo ina matatizo. Msiwafiche tu, waambieni. Wakiwanyonga acha wawanyonge tu. Lakini mmewaambia watu ukweli. Na hii nchi msidhani kwamba matatizo ni ya Samia. Sio ya Samia eti. Sio ya Samia eti. Wala sio ya Nchimbi, wala sio ya waziri mkuu. No, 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 no. No. Haya ni matatizo yetu wa Tanzania. Tukubali, tupige kelele wote, tumsii mfalme wetu, tumweleze mfalme tunahitaji toba ya kweli. Simama mbele za watu useme ya kwamba manabii hatuoni. Kuna watu wananiuliza, Bishop, inawezekanaje kuna manabii uchwala, manabii wa uongo wameongeza? Mlitakaje? Mungu haongei. Sauli akimkosa Mungu ataenda kwa mchawi wa Endori eti. Sijui kama mnaelewa. Alipokosa kusikia sauti, waliinuka wachawi wa Endori. Mnategemea nini? Ukiona kuna mtu anayemsikia Mungu, atamsikia kwa namna anayoongea. Nafuatilia vizuri watu wote wanaomsikia Mungu, sauti yetu inafanana. Huwezi kuniambia nchi iko salama. Hamwezi kudensi mkadhani mko salama. Hamko salama eti. Kuna biashara zimekufa si kwa sababu taifa mfanyabiashara na mapepo. Hamna. Taifa linakula watu ili eti. Taifa linakula mitaji ili eti. Sijui kama mnaelewa. Ule kujiuliza unawekeza mtaji wa milioni 2 na hakuna aliyekuibia, ghafla zinaisha. Zinaenda wapi? Taifa. Wanamweleza Elisha, wanasema mfalme, bwana wangu, mheshimiwa nabii, hapa unaona kuna rutuba. Ni kweli rutuba ipo, ila nchi inazaa mapooza.
Unaoa mke mzuri lakini mimba zingi. Unapambana asubuhi, unapambana mchana, unafanya dozi asubuhi, mchana, jioni, na hakuna kinachotunga nchi. Na ukijifanya mtakatifu kwenye taifa ambalo limeoza, ndo utaonekana kituko. Yaani wewe ndo utakuwa shetani kabisa. Nawaambiaga hivi, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya. Isaya anasafiri miaka yote, hasikii. Shida, niwape siri ya Watanzania ilivyo. Kwa mkiona watu wanauza vitambaa na mafuta, msilalamike, Mungu haonekani. Ukiwauliza washirika waliokaa hapa, mara ya mwisho mtu kumsikia malaika anaongea, nafuatwa kila sekunde. Kama yule kule ananiambia, baba, lini utanifundisha? Jamangu, mimi sikufundishwa, nilikuwa nimekaa wakaja. Sikuwatafuta. Wewe unataka formula ya malaika, utaitoa wapi? Utaitoa wapi? Hata wewe mwenye bibi yako mwenyewe alikufa amewatukana. Utaitoa wapi formula ya kupata malaika? Utaitoa wapi? Na nikisikia shule ya kuona malaika, shule ya kuona Mungu, wewe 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 wewe, hebu acheni ujinga huo. Hiyo shule haipo. Shule ni hii, utakaa utakatifu. Wewe sikiliza, mimi nilikuwa kibaka kama kibaka wengine tu, ila alipotaka kujifunua kwangu, sikumuomba mchungaji, sikumuomba bibi, sikumuomba. Nimeona mnafundishwa mentorship, namna ya kutunza Roho Mtakatifu. Brother, kumtunza Roho Mtakatifu, kuwa mtakatifu. Kufukuza mizimu, kuwa mtakatifu. Na mimi niwahi kuwauliza, niitieni waganga wa Tanzania wote kama walivyo na wachawi wote kama walivyo. Aje mmoja kuniroga. Atoke mmoja tu aniroge. Nilishatangaza, iteni wote hao. Wote hao wafanya uhuni hapo mjini wote wale. Wale wote wauza vitambaa, wahuni wale wote. Na wapuliza mitungi ya gesi nao ita pia. Sababu inafika sehemu naelewa kwamba hili taifa linahitaji mkombozi, linahitaji wa manabii waone. Watu hawaoni kwa sababu kumeharibika. Unakuta mchungaji anasoma Biblia ndio anachokiishi. Hii tu. Yaani imefika hatua, mami, listen. Unajua watu wanaamini Biblia kuliko Roho Mtakatifu. Kweli yani, mimi nakwambia brother, watu wanaiamini hii. Hii iliyotengenezwa na mashoga hii. Wanaiamini hii kuliko Yesu. Nimeona mchungaji kabisa anasema bila Biblia hauwezi. Stupid. Puzi mkubwa wewe. Yaani mtu anafika tu kuniambia mimi kusoma Biblia. Biblia. Biblia hii. Hii. Tena Biblia yenyewe toleo namba 52. Ndio mnaiheshimu kuliko kukaa na maisha matakatifu. Utakatifu ni mzuri kuliko maandiko 6,000. Mungu anaweza akazungumza kwenye utakatifu. Yaani mtu anachukua Biblia na kalili kichwani kama Wasabato. Ni wazuri kwenye kukariri Mathayo 5, ikumbuke siku ya Sabato, usitende. Lakini rafiki, kutana nao sirini. Wanapaa kuliko wachawi. Ni Biblia hii imewazuia ninyi kwenda. Kweli yani. Siku niliyosema Biblia hii ina maneno ya shetani, ina maneno ya Mungu, kanisani wakaninunia midomo. Midomo. Ina maana wakifuta Biblia zote duniani ninyi hamtaabudu Mungu. Mwaka aliokufa Uzia, Isaya akaanza kumuona Mungu. Sasa sikiliza alipomuona alichokiongea. Kitu ya ajabu sana. Anamwambia kwa sababu hiyo natubu. Alipomuona Mungu hata kutabiri kulishindikana. Kuna wachungaji leo wakikutana na malaika tu wanakufa. Mnaona humu tulimekaa humu kanisani. Ikitokea Apostle Joshua, Mungu akafunua macho ya mtu mmoja hapa. Sikufichi, anaweza akabomoa kile kioo, anakimbia kwenda kioo. Siku moja tulikuwa kwenye maombi, binti yangu akasema, akaja karibu na mimi, sijui alisikia kitu gani, macho yakafunguka. Alipiga chungu kama hicho kofi, alikusanya viti hivi hivi viti, yani kidogo akipitishe tumboni mwa mume wake, tumbo yule pale. Alikitandika chungu kofi kikasagika, chungu tu, chungu. Tulivyokuja kuangalia mkono wake haumwi, hauna jeraha. Yule juzi tulikuwa ibadani, ilikuwa jioni, sikumbuki ilikuwa saa ngapi. Tukiwa ibadani watu wakataka kumsikia Mungu anavyofanya. Nikamwambia Bwana dhihirisha mwanao.
Dhihirisha mwanao. Walikuwa wameelewa tu kanisani, kila mtu ameelewa. Tulimpeleka mamangu pale, mama alikuwa akiamka anaanguka amelala. Yaani yeye amelala na nilikuwa naomba nyumbani, mke wangu akakaa kule chumbani. Alitaka kupiga, akataka kujipiga kwenye ukuta. Kuna vitu mnahitaji kuvi experience kwenye maisha. Haya maisha ya kusubiria Biblia iseme, haya maisha nataka niwaeleze, unaweza ukawa unaendesha huduma, lakini unaendesha huduma kwa experience ya theology. Wanangu, nimesoma theology level 1 mpaka level 9. Nimesoma vitabu 13,000 vya watakatifu. Nimesoma vitabu vya kina Coleman, nimesoma vitabu vya kina Jonas Hagen, nimesoma vyote hivi vidudu. Lakini nakuja kugundua havina mantiki. Chenye maana ni intimacy na Roho Mtakatifu. Asipoongea usiongee. Nimekutana na watu wanaongea mambo ya ajabu, wanawahukumu watu kwa vitu vya kawaida sana. Mimi naeleza, nilikuwa namueleza nani, Dangton yuko wapi? Dangton asimame. Kama yuko humu ndani asimame. Yule, nilikuwa namueleza juzi. Ambaye dada umeumbwa vizuri. Simama sweetheart. Leo naomba juzi, niombe nisije nikakuona umechora chora tena hapa. Najua ulichokibeba. Mungu anaweza akaacha kuongea kwa sababu umeweka asivyovitaka. Akafunga mdomo kabisa na asikusemeshe tena na usienjoy. Wewe mnaongeaje? Mnaongeaje? Mimi niliacha nywele akaniambia siongei tena. Kama unasemaje? Akasema nilikwambia utoe nywele hizo. Haya Mungu, si nywele tu. Akasema nimekwambia toa. Nataka utoe nywele. Maelezo ya Isaya ni magumu kidogo kiyasoma. Anaweza katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama materafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Sasa sikiliza kinachofuata. Kitu ya ajabu imeandikwa hapo. Nikifikaga hapo naogopa mpaka nafikaga sehemu nalalaga kanisani. Brother, mimi silali kanisani miaka yote kwa sababu nataka. Naogopa jambo kama hili kunikuta. Sikiliza kinachosemwa hapo. Anaandika anasema mtakatifu asema, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, na hiyo nyumba ikajaa moshi. Mstari wa 5 anasema, ndipo niliposema ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Sasa cha ajabu, aliyekuwa anatabiri miaka yote hii midomo ni michafu. Alichokuwa anatabiri ni kinini? Sijui kama unaelewa. Umehubiri miaka yote, kumbe ni muuni tu uko hapo nasema ya kwako. Ametabiri sura ya kwanza, nakwambia hivi, ameanzia wakati wa Ahazia anatabiri. Lakini anapomwona Mungu anashuka anamwambia, Bwana nimekukosea, sistahili kufanya kazi hii. Na kuliambia kanisa, kama inafika sehemu unakula hela za wajane, unapoteza watu katika mfumo, unawaacha waharibikiwe, halafu tena unasimama mbele za Bwana unasema namtumikia Bwana. Stupidity. Unajua ya kwamba ndani ya kanisa lako kuna wachawi. Kwa namwambia mtu mmoja akasema lile kanisa la Goba, lile kanisa anasali mchawi tunamjua, anaitwa Mama Mkai. Kwa Daniel anachali mchawi, anaitwa Mama Mkai. Anaibisha mlete kwangu. Ama mnipeleke mahakamani nithibitishe kwamba huyu mama ni mchawi. Na hajaacha mpaka kesho. Halafu kanisa limebeba wachawi mbele yake. Mchungaji anasema pokea upako. Acha kuua watu wewe. Miaka yote anatabiri lakini midomo ni michafu. Imagine. Fikiri mchungaji aliyehubiri miaka yote. Mnamwamini, mnamwita dad, mnamwekea sadaka kila anapotaka, mnampa anachokihitaji, mnamwita daddy, city daddy. Na miaka hii daddy haisemi daddy tu, unawekewa daddy na makopa kopa, yaani unawekewa yote ukitumia message kwenye WhatsApp na makopa, daddy, daddy. Uliyemwita daddy anakili midomo yangu ni nini? Ni michafu. Ni vile tu wachungaji hawasemi ukweli, lakini ukweli wanaujua, ni wahuni. Hawajajiweka wazi mbele za Mungu. This is Isaiah, a man who was preaching the gospel between the Israelites, but still is a sinner before God. Kwa maana wakati mwingine nikiwa naongea na watu, usiseme kwamba Uzia ndiye alikuwa anazuia Isaya asimsikie Bwana. Shida midomo.
Niliwahi kumuuliza mchungaji, unakaaga na kina nani kila siku? Hakuna kitu inaumiza kichwa changu kama kumkuta mchungaji yuko kwenye uwanja wa mpira, kumkuta mchungaji yuko kwenye siasa anashangilia, kunamkuta mchungaji anaposti uwa watu, uwa watu. Yaani unajiuliza huyu naye ameitwa na ana umati uko mbele yake. Ana umati uko mbele yake, uko mbele yake. Na anasema ameitwa na Bwana. Yesu anasema all years he was prophesying but and that way. Anaongea vitu visivyofaa. Yesu anasema, Isaya akasema nimekosea, midomo yangu ni nini? Michafu. Afu ghafla ukifika sura ya 6 anaongea maneno ya 57, anasema Mungu aliye juu hakai katikati ya watu, anakaa ndani ya mioyo iliyotubu. Ukisoma kinachofuata pale chini anasema kitu kigumu. Anasema njoni tuhojiane upate kupewa haki yake. Zungumza usinifiche. Hapa ndo wanachoka sana nikiliona kanisa. Ngoja nikueleze apostle, watu wanatabiri uongo. Nataka mtu asimame aseme niliongea kitu akikutokea na Bwana akuwa amekisema. Niliwaeleza kwamba atakayetawala ni Samia, na akitawala watu watauawa. Hapa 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 hapa. Nenda msikilize, walipona. Si mmeuawa. Nasikia anasema wanaunda tume huru ya uchunguzi wa mauaji. Unaunda tume ya nini wakati walikufa unajua? Unaweza ukaundaje tume wakati silaha zilikuwa za kwako? Unajua kuna vitu vingine ukivisikiliza, halafu ukiwa askofu kama mimi unamwambia Bwana niue mapema niondoke katika ile taifa. Wewe kuunda tume ya kazi gani? Simama ukiri mbele za Mungu, nimekosea. Iwe ulikuwepo uwe ukuwepo. Anaweza kawa Samia kuwepo kwenye ground wanakouana. Na wakati mwingine ajua waliouawa ni wangapi. Ni kweli kabisa anaweza kawa hajui. Lakini waliokufa ni watu wake. Kwani watu wa kuku? Sisi wote ni wa kwake, nami nikiwemo. Ndio maana niliwaambiaga hapa siku moja msinizuie kumtaja ibadani. Kwani wa kwenu ni wa kwangu pia. Na ndio maana namuita mama. Kwani nimemuita mama yako? Isaya anasema midomo yangu, ndipo niliposema ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akaniambia, naye alikuwa ana kaa la moto mikononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa na kwa makoleo toka juu ya madhabahu, akaigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akanambia, tazama, hili limeigusa midomo yako na uovu wako. Sasa sikiliza kinachoondolewa kwa Isaya. Sikilizeni kinachoondolewa kwa Isaya. Wala haiondolewi kitu kimoja. Uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefanyaje? Kawaulize wachungaji ni wangapi wanatumika na wamejaa dhambi. Wamejaa vitu ambavyo hawakutumwa, hawajaitwa. Kaulize wa ushirika na viburi walivyonavyo. Halafu tukianza kuomba wanaanza kusema shakarabakara. Unasemaje shakarabakara? Unajua we ni muuni tu. Shakarabakara. Ya. Niliwahi na mdada mmoja, nimewasimulia mara nyingi hapa. Tumealikwa kwenye kanisa fulani kwenda kuhubiri, tumefika, tumeimba, watu hey, wakaanza kunena kwa lugha. Yule dada akaanza kunena kwa lugha. Kawasaki, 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 jina la pikipiki yangu. Nikamwambia achana na pikipiki yangu, achana nayo. Achana na pikipiki yangu. Nikamwambia achana na pikipiki yangu, achana nayo. Unaipeleka wapi? Na nilivyomgusa akakauka kama mti. Dada anaita Kawasaki pikipiki yangu. Na nikamwambia pikipiki yangu iko nyumbani, unaiita ije hapo uchukue au? Hii ni hatari ya watu wasio na usafi ndani yao. Kunena kwa nini? Tuliwahi kukutana na mtu hapa kanisani, amejaa mapepo, ananena kwa lugha. Amenena kwa lugha. Nikamwambia kina Msamaria, walikuwa wametoka kwa Chariton. Sikiliza mapepo yanavyo, unakumbuka? Sikiliza mapepo yanavyozungumza. Ukiweka maiki atakwambia ni washirika. Ndio maana wachungaji wa Dar es Salaam wanataka mliokuja ibadani nyote mnene kwa nini? Na msinene kimya, mnene kwa sauti. Nini maana yake? Wanaya invoke mapepo yale yaongee kimalugha za kipepo ili kanisa kesho lilete mapepo wengine wajae. Wale kuona mtu anaombea watu, anaombea mtu anamwekea mic. Sema! Nini maana yake? Anayaalika mapepo mengine. Na akimaliza kumwombea mtu leo, yule mtu akapiga kelele kwenye ile mic, kesho wanaongezeka. Nini? The invitation was sent by that evil spirit. Sasa ona wanaokuja Jumapili ijayo wamevaa vikuku, Wametoboa ndimi, wametoboa vitovu. Yani nimeona mambo mengi mwenzako. Niliwahi kuwa na msichana mmoja akawa mpenzi wangu, tukaenda chumbani, nikakuta huko ameweka hereni. Hereni, hereni brother, hereni, hereni, hereni kabisa, kama hizi kabisa hereni. Zimechorwa, zimechonkewa huko. Yani nimekutana naye, wewe okoka tu nyanda, okoka. Usipookoka wewe utakuja kukutana na aliyebeba speaker liko huko. Mimi nakwambia. Wewe cheza tu. Bro, hereni. Kuna mwingine nikutana naye, yani hii dunia ni ngumu. Yani unajua kuokoka ni kuzuri eti, mnanisikia? Nilikutana na mwanamke alikuwa hawara yangu mimi. Amechora hapa nge. Hapa paja hili lina nini? Lina nge. Halafu hapa kuna chui. Basi achore picha ndogo likubwa. Alipovua nguo nikamwangalia. Ambia dada nakupenda. Hapa wataning'ata hawa hawa. Hawakuachi. Unamaliza kumlala tu. Unashangaa kilo kilala unabwekewa na unge. Nakwambia. Mimi nikiona mtu ana tattoo kama dada wanakuja mkanisani ana tattoo. Ana tattoo kwenye titi, alafu titi yenyewe nge. Alafu mtoto unanyonya nge. Sio. Sio. Mimi nimesoma apocalyptic eti watumishi. Nimesoma apocalyptic sio kidogo, nimesoma apocalyptic. Nimesoma prophetic numbers. Nimesoma number of dives. Nimesoma mimi unaniona. Acha hizo habari. Melesa anasema Isaiah akaongea vitu vigumu. Akasema, sikiliza malaika anachomwambia Isaya. Anamwambia kuanzia sasa, Anasema, hili limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa. Nabii. Nani watumishi? Aposto kabisa anaitwa aposto sijui Mboneke sijui nani. Unaambiwa wewe unajua, wanangu, yani niwaambie, unajua ukiwa unahubiri injili, ukifika umri niliofikia unatamani ufe salama, usife na vitu viko wapi? Bora nifunguke tu. Kwa sababu umri wenyewe umeshakaribia. Bendera inafanya ina pepe. Ngoja niwaambie. Nabii anasema midomo. Sasa nabii anajihesabia yake. Ndio maana wanatembea na mabodyguard. Yaani unakuta nabii anatembea na bodyguard. Nimekutana na nabii acha kabisa. Amejichubua kabisa nabii, amejigonga facial. Manabii mlioko Dar es Salaam mmerogwa. Utanifanya nini sasa? Hakuna. Injili ngumu sana kuihubiri. Umekuta watu wanamtesa huyu mama wa watu amekaa kwenye makanisa, mgongo unauma, miguu inauma, miaka yote. Mama sema ukweli, mimi nimemkanda kanda. Nimeweka maombi ya karara karara karara. Cheni kwa mnadanganya watu bana. Kama una Mungu si unasema mimi sina nani? Acha kutusomea mistari, sema sina Mungu. Napambana kuona kama nitakutana na nani. Mchungaji wangu yule pale alipigiwa simu na mchungaji. Akampa ilikuwa ndoto, ilikuwa ni familia. Akamweleza. Yule mchungaji akamwambia, wewe tapeli tu kama wengine. Marima anasema baba, mjinga huyu mkubwa. Hivi kweli na mimi anadhani mimi ni koro wa kupigwa? Anasema huyu. Sikilizeni. Nabii anasema, malaika anamwambia nabii, dhambi yako uovu wako umefanyaje? Umetoka. Mbaya zaidi, basi kutoke uovu tu. Sikiliza vilivyotoka vingine. Nabii, muulize mchungaji wako, we nani? Niliwahi kuambia fika sehemu mhoji baba yako akiroho. Hivi baba wewe ni mtakatifu kweli? Muulize tu vizuri. Hivi wewe mtakatifu eh? Nipe sheria hata, nipe sababu 5 za kuonyesha wewe mtakatifu. Unakula kitimoto. Nimekuta mchungaji ameweka kitimoto imekaa kwenye meza. Kitimoto. Hii mchungaji anakula kitimoto. Mchungaji. Mchungaji, na unakula kitimoto baba. Achana nazo, zitakuongeza tumbo. Sikiliza. Uovu wako umeondolewa, namba 2. Na dhambi yako imefunikwa. Yani mbali na kwamba lilikuwa liovu, jamaa bado lilikuwa lina madhara. Shida linakaa katikati ya watu wabaya. Mimi nakwambia Mama Jide, mimi nimepita magumu. Kanisani kwetu aliwahi kuja kusali dada anaitwa Janet. Unamkumbuka yule dada? Unamkumbuka mama yule Janet yule?
Akaja kipindi hicho tunapita mapito ya kupitiliza, mapito. Ninyi hamyajui mapito nayowaambia. Ninyi nawaambia ninyi msipokwenda mkawa watakatifu, mtakuja kudanganywa kila kitu. Yaani kila kinachotokea ni kizuri kwenu. Fikiria. Fikiria, yani mtu anaona maisha yake yako sawa. Hafikiri tomorrow. Hivi ngoja niwaulize. Ninyi mnataka hapa pajae watu mpaka kule, sawa? Halafu ninyi mnaweza kuwalea ninyi? Ninyi mnaosengenya nani? Ninyi mnaokuwa na roho ya hivi ndani yenu ninyi? Ninyi. Ninyi. Mlee watu 1000 wakae hapo 500. Hawa 150, 200 wanawashinda. Watumishi, sikiliza, kuchunga watu 10, kuchunga watu, yani mpaka mimi mnayeniona, mimi hapa mnayeniona. Mimi sijawaalika, sijawaita, ni vielele vyenu mmekuja. Mimi sijaifanya mkutano. Mimi sialiki mtu. Baba, kuchunga hii roho yangu yenyewe ni mtihani. Kuna muda mdada anapita pale unamwangalia unasema Yesu niokoe. Unakaa kidogo nakumbuka sijafanya maombi. Sasa nianze kulinda moyo wa huyu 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 huyu. Biashara ngumu. Sikiliza baba, kulinda moyo wako, kulinda moyo wako, kulinda moyo huu. Moyo Yesu na umungu wake alichunga 10 na wangapi? Kati ya hao mmoja muhuni anaitwa Petro, mwingine muuaji shetani anaitwa Yuda. Afu unataka ujaze kanisa. Unalijaza kanisa unapeleka wapi? Jaza kanisa. Wewe mwambie Mungu nisikose hela na watatu wanaonielewa. Nisikose hela na watatu. Lakini hawa kina Vanessa, duka lina wateja, anasahau maombi. Anawasha live ya TikTok, anaonyesha magauni, aonyeshi mistari ya Biblia. Wewe mnacheza nini? Mimi nikiona wachungaji wanashabikia kujaza watu. Yaani mtu anajenga kanisa linabeba watu 15,000. Baba, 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 baba. 10,000. Brother, kama unataka kwenda mbinguni, kama kweli unachunga kwa ajili ya kwenda mbinguni. Unajua unaweza kunachunga wanaoenda mbinguni, wewe uendi. Achana na mambo ya umati. Kuwa na uhakika wa kusomesha na kula ukafa. Hilo tu. Aya ya kusema wachae, waongeze. Mimi nawaambia Mungu, ukijaza watu ni wa Pastor Ray, Msamaria na wengine. Hao ndo waandikie hao. Mimi niache na roho yangu. Unakaa katikati ya watu ambao asubuhi wametukanana, ukifika wewe ndo nabii hujaona, unaambiwa roho zao nazitaka kwako. Nani anataka hizo biashara? Mimi napigiwa simu na huyu hapa ananiambia, tuambie upande wa pili kuna nini? Kwa hiyo hapo natakiwa usiende nyumbani ukae kanisa. Na una mwanamke kaenda wapi? Aje hapa. Ndio una mwanamke, mimi tangu nimezaliwa mke wangu hajawahi kuwa mnene. Ndio amenenepa sasa hivi amekuwa mzuri mzuri. Njoo. Njoo. Eti wewe rafiki yangu, mimi Rodrick, mimi nimeoa mwanamke wangu analingana chupa ya Sprite. Sasa ndo ameanza kuwa mzuri. Muda wa kukaa naye sina. Na juzi nimeangalia miguu imekuwa mieupe. Unasemaje? Sasa nianze kuhangaika na Rodrick mulinde. Wewe wakati mwingine jipambanie. Achana na mimi niende kula kitoweo. Mimi nawaambiaga ukweli. Unajua unakuta mama, piga mama Jide, piga mahesabu. Yaani mtu anataka nimwombee Darlington, nimwombee Esther, nimwombee Messi, nimwombee Martha, nimwombee Tuma. No, yaani mimi tu mmoja tu, mimi tu mmoja tu, mimi tu, mimi tu. Niongeze na huyu mfupi cheupe, niongeze sijui na yule huyu aliyesema anipendi. Sasa wewe rafiki yangu, yaani biashara zimetoa wapi? Masaa yenyewe 24 haya. Nije kanisani. Hebu acheni hizo habari. Tena niwaambie mapema. Mimi siko tayari kuja kuambia midomo yako ni michafu, uovu wako umeondolewa, dhambi yako imefunikwa. Mimi sitaki ifunikwe, nataka niende kwa haki yangu. Kwa haki. Mimi niliwahi kosa hela hapa nikamwambia mzee, sikia. Nitajie milioni 1 niliyokula ya kwako uliyoleta washirika. Akanambia hakuna. Nalipwaga nini mimi? Nalipwa nini? Akanambia tulia, nikakaa pale. Akaniletea tukaachana. Siwezi kuchangisha watu, sitajaribu. Akiniambia kitu nanyanyua simu, Rodrick, Mungu ameniambia unipe gari, toa, usitoe hayanihusu. Madam amenifanyaje? Ameniambia. Mimi siko hivyo, mimi sichangishi, siwezi kuchangisha, siwezi eti nichangishe watu wajenge kanisa, nichangishe. Nani achangishe? Mimi.
Eti naweka namba za simu, namba ya sadaka. We utawekewa sadaka za Naamani. Utawekewa sadaka ya Naamani mle ndani. Alafu kimaliza kanisa linakuwa na ukoma. Alikui. Usichangishe watu kwenye sadaka. Ukiwachangisha wanakuwekea sadaka za Naamani mule mule, na wewe unahesabika unakaa katikati ya watu waovu. Mimi Rodrick sichangishi. Sio kuchangisha tu. Unaweza ukaniletea hela na nisizile. Siri. Dada mmoja aliwahi kuniletea kuku hapa. Hafu huyo kuku kamuombea Bwana. Kuku kaombewa. Maombi mazuri kabisa. Alileta kuku na kuku ameombea, nipate kibali mbele ya mchungaji. Kuku kaombewa, kuku kaombewa, mimi nimpe. Yaani yule dada kaombewa, kamuombea yule kuku amlete ni mule mimi ili nikishamura apate kibali mbele. Alafu akipata kibali nitamura mwenyewe sasa. Yaani kuku ameomba, yaani kuku amewekewa mkono. Yaani kuku amewekewa mkono. Dada apate nini? Alafu nikishamura kuku akaisha, nakula nini tena? Nijibuni, nakula nini nikishamaliza kula kuku? Mwenye kuku. Sasa nani anataka hizo biashara? Nikamwangalia kuku nasikia sauti, nipate kibali mbele ya mchungaji. Kamwambia kuku, unaongea? Akanambia, nani kakutuma? Yule. Nikamwambia, jamani, muulizeni mama, muulizeni watu wote hapa. Mimi siri. Siri, mimi siri haraka hivyo, siri hivyo. We, mimi siri hivyo hivyo. Siko hivyo, mimi siko tayari kuja kuhesabiwa kwa watu. Kwa hiyo ngoja niwaambie, ni watu wachache wananipa hela. Wachache. Kwenye watu kama 10,000 nilionao nao wajua wa kwetu. Sasa nikwambie, ni wachache napokea hela zao. Na nikigundua umepokea hela zako na utanisumbua na kukaribisha kanisani, unakaa miezi mitatu, unazira zote ulizoleta. Ukileta zile nakwambia ulikaa kanisani ulikuwa unanunua chakula. Ulikuwa unakula ulizoleta. Mimi hapa. Mimi nimekaa na malaika hawa. Wamenifundisha vitu vya ajabu ajabu vingi tu. Huwezi kukaa kwenye wahuni wasioomba ukaomba. Huwezi kukaa na Uzia aliyefukuzwa kwa ukoma kwenye taifa. Nimesikia watu wanamuita haleluya. Kwani umesikia nilichosema? Nimesemaje? Ukiongea umeongea wewe. Wanasema nani? Itikia, Idi Amin. Umesema wewe, mimi simo. Kweli nakwambia kuna vitu unahitaji kwa makini. Mwisho, niletee vitabu vyangu. Niliandaa vitabu vitatu jana nikaenda navyo. Vimewekwa wapi? Mnakataa nisiseme. Naongea. Naomba viletwe hapa. Nataka nisome. Rodrick, sikiliza vizuri. Unaweza ukawemo kanisani miaka 3 mpaka 7 mpaka 10, lakini hujawahi kumuona. Unaweza ukamiliki gari. Niliwahi kutana na jinga hili hapa, hili ni saidi zangu. Hete anasema baba nampenda Mungu. Naomba wewe unampenda Mungu? Anasema eti baba mimi nampenda Mungu, nimejitoa. Kibinecha anafanya kazi kwa Wahindi kule. Kadi ya benki nasoma milioni 5 mshahara. Anakuja ananiletea zile nini zile kuna niletea zile zenye pembe 4 zinaitwaje zile? Pembe tatu zile zinakuwa na pembe tatu zinaitwaje? Sambusa, ananiletea yogurt. Ametoka kwa Wahindi. Nikikohoa tu ananitumia hela. Yuko kwa Wahindi. Sema nampenda Mungu baba, nataka nikusupport baba. Nampenda Mungu. Wewe, yani wewe ni rafiki yake shetani. Sasa akinitumia hela namwambia shetani mkubwa wewe, mtoto wa kambo. Kasi muite Mungu. Sasa ananishangaa, yani baba namfanyia vyote. Nafanya nifanye ili angalau anipende. Hakuna. Nikamwambia rafiki hujawahi kumtegemea Mungu. Anielewi. Kaambia unataka uje unataka kumtegemea Mungu. Acha hiyo kazi. Ukae nyumbani miezi 3 alafu anze kumtegemea Mungu. Alikuwa na kilo 80, zilishuka mpaka 45. Nina picha yake niwaonyeshe. Nilikupiga siku ile unanunulia changamoto. Ninayo hapa. Zilishuka zote piu, akaanza kutembea kama Wanyarwanda. Ameinamisha kichwa. Nikamwambia ulisema unajua kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu ni kuishi bila kuwa na chochote, awe supplier wa kila. Unaona wachungaji hawa wanakuambia wanamtegemea Mungu. Waongo. Wanategemea machangizo ya kanisani.
Bwana asifiwe. Wafuatao ni watu walioandika kuhusu Uzia, na natamani niseme kidogo. Nianze na the richest man who ever lived, King Solomon. Secret to success, wealth and happiness. This is the man who ever lived in this earth. That is Solomon, isn't it? Kitabu hii nadhani sijui kama inapatikana mtandaoni, kama huwezi kupata. Nilimwahidi Darrington yuko wapi? Nataka kumpa Darrington. Nilimpromise kumpatia. Kwenye kitabu hichi nimechuzi eneo hili kwa ajili ya kusoma hii habari. Anasema, si swala la kawaida mtu kupoteza kumsikia Mungu au kumwona Mungu. Hili ni swala hatari sana katika swala la kikuhani, na ni swala gumu sana kwenye swala la kinabii. Ni swala hatari mno kwa watu waombaji. Mwombaji anatamani akimaliza kuomba asikie sauti inasema, mwanangu nimekusikia, nenda nitafanya ama sitafanya. Huwezi kusimama na kuinuliwa ukafika viwango vilivyo bora kama umsikii Mungu. Ni kweli kwa Isaya ukweli ulijulikana kwamba tatizo alikuwa Uzia, lakini namba mbili ilikuwa ni dhambi yake na uovu wake. Swali linabaki kwa watu wanaoitwa waabuduji wa sasa, je, ni kiwango gani wana uhakika na huyo Mungu ambao hawamsikii? Assume you are preaching the gospel and you never heard God. Hujaimsikia anaongea wala anazungumza. How sure you are that the one you are worshiping by faith is God? Hakuna kitu mbaya wazungu wamekifanya cha kipumbavu za kutupatia imani. Huwezi kuniambia imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. I want to see that uhakika. Basi usingeambiwa niko Miembe Saba usingekuja. Usingeona kwenye Google Map ama kwenye simu usingekuja. Una uhakika niko hapa. Anaandika anasema Isaya alikuwa ni kati ya watu waliojidai mbele za Mungu kwamba wanaitwa watu bora. Yeye alikuwa mchungaji kama wengine na baadaye akawa nabii. Ukweli ni kwamba manabii tulionao kwa sasa ni wengi wao hawawezi kufanya diligently. Ni kwa sababu wengi wao wanafikiria miraculous life is God, but really the miracle is by faith. It's not by God. Doing miracles is not because you have God. Faith of the human lives can change anything. Hakuna mtu hapa hawezi fanya miujiza hata mmoja. Nyote mnaweza. What you need is faith, not God. And anasema the wealth of Solomon was not because of faith. It is because he saw God in prayer. Sema utajiri wa Sulemani haukupatikana kwa sababu alikuwa na imani. Ni kwa sababu alipoomba Mungu alimwambia nitakupa hichi. Kuna different kati ya watu wanaomsikia na wanao imani. Ni kitu ngumu sana kuishi na Mungu ambaye alikuajiri alafu hamjawahi kuconversate. Niliwahi wachungaji kwamba ni mara ya mwisho ni lini ulipopiga magoti ukamwambia Mungu nimelala njaa sijala, watoto hawajaenda shule. Alafu ghafla akakwambia usiwe na shida, kesho saa 7 kamili nitakuletea kitu. Mara yako ya mwisho ni lini? Mungu kufika hatua ya kukuamini hivyo. Anaandika anasema by that way Solomon teaches the lesson. Anasema Suleiman anatufundisha somo kubwa mno. Si vizuri kumwomba Mungu asiyeongea. Anakoti maelezo italic added kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18, na anaeleza anasema ni kweli Eliya alikuwa ni kati ya manabii ambao walimwomba Mungu mbele ya mizimu. Alikuwa anakabiliwa na watu 450 wanaokula chakula mezani pa Jezebel. Lakini alipoomba Mungu akaitika, alithibitisha kwamba ana Mungu. Can you prove to people that you have God? Can you show the sign that you were called by God? Yesu akatuthibitisha. Nilikuwa kanisani hapa. Kijana wangu akaja kwangu hapa, anaitwa nani yule wa picha ndege? Anaitwa nani? Josephat. Akaja anatembea, alafu amepeleka kifua kiko mbele, anakuja anatembea kwa nguvu kweli. Alipokuwa anakuja hapa, akafika hapo, kaingia hapa akamwambia watu nataka kumwona baba. Nimekaa hapo, nilikuwa nimevaa katraki kipindi hiko, sijanenepa kama nilivyo. Akaja akasema mimi nabii. Nikamwambia okay, wewe nabii? Akanambia yeye. Nabii? Akasema yeye. Kweli? Akanambia yeye. Nikamwambia nabii? Akanambia yeye. Sawa, kama nabii puliza upepo huu. Kila akifanya pua anaanguka chini. Kila akifanya pua anaanguka chini. Akamwambia hapana, inawezekana waumu na kusikia nguvu. Nenda kasimame kule barabarani upulize. Kila akianguka akipuliza anaanguka. Akamwambia hapana, hujajua ninachokiongea. Subiri kidogo. Kama nabii Kuna mtu amesimama kule nyuma ya jengo, naambia anafanya nini? Hajui. Hajui. Anaandika anasema, kama mnataka kufika hatua ya kutumika bila vihunzi na kuzuilika, ni lazima mruhusu vitu vife kwenye maisha yenu. Uzia alipokufa dhambi ya Isaya ilikufa. Uzia alipokufa uovu wa Isaya ulikufa. Uzia alipokufa kila matendo mafu yote ya Isaya yalikufa. You must kill the king who is resisting you to see God. Inawezekana hiyo ni kitu ya mali zako na kazi zako na mumeo. Nikutana na dada mmoja ananiambia, na wahi nyumbani mume atanisumbua. You are stupid. Kama bado namtegemea mwanaume kwenye swala la imani, umekufa, achana na hiyo imani. Yes, kama mtu ananiambia unatakiwa mchungaji uende nyumbani kuhudumia ndoa. Ndoa. Ndoa ya nani? Ya mama Peli huyu aliyenenepa jana huyu. Kwa hiyo mimi nitoke hapa niende nyumbani niseme nashinda nyumbani, nalala nyumbani, nakumbatia mke wangu. Stop it. Stop it. Huu ni mwili utakaa kaburini zaidi ya miaka 500 mpaka 1500 mbele. Nisipowekea maandalizi utakapolala ulale una hali gani? Nikahangaika na kitanda cha mwanamke sitakuja kuwa na majibu. Ni lazima muone Mungu. Inapofika hatua mtu akaamua kuua kila kilicho kiovu ndani yake, ni vyepesi kumwona Mungu na kumsikia. Isaya alipotakaswa akasafishwa midomo yake, mstari wa 8 unasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Isaya alipomaliza kutakaswa midomo, alikuwa tayari kwenda kuhubiri Injili. Usione wamekaa hapa watoi taarifa kwa watu wengine, sio wao, midomo yao ni michafu. Ukiona kuna mtu anakuja kanisani bila rafiki, elewa shida ni midomo. Kuna mtu anaishi Marekani, huyu anaishi Uingereza. Sikiliza, aliyemwambia nenda Miembe Saba yuko Male? Yuko wapi? Huyu anaishi wapi? Haikuwa kazi kubwa, kwa sababu midomo ya yule dada anatamani kuona kila mtu amemjua nani. Alimwambia ukiingia Tanzania nenda wapi? Ukiona mtu hakaribishi mtu ibadani, usipate shida. Shida ni vigumu kumwambia mwanaume unayeishi naye kwamba twende kanisani wakati jana umemtukana. Hawezi kuja. Midomo michafu. Si kwamba Isaya alikuwa hataki kwenda kuhubiri, alikuwa anataka, ila midomo ni nini wanangu? Si kwamba Isaya alikuwa hataki kuona mataifa yanafunguka, alikuwa anataka, ila shida midomo ni nini? Na maisha yake yamefunguka. Ukiona kanisa watu hakuna wageni walioletwa na waumini, jiulize wanapigaga story gani na wao. Huwezi kuniambia kwamba mimi naweza kukaa sehemu watu wasinijue. We. Mnaniona hapa nilipo. Mimi nikipanga hoteli, nikienda kulala hoteli, mnajua mnaosafiri na mimi. Wafanyakazi wa hoteli wanakuwa washirika siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo, yani siku hiyo tumeenda Iringa tukaingia kwenye hoteli. Yani yule binti na wasaidizi wake wote, wote, yani wote muda huo huo. Ni vigumu kumficha huyu niliyembeba huku ndani, ni vigumu. Dada, mimi naweza kumficha huyu? Nisuke makorokocho kama ya kwako. Hebu acha hizo habari bana. Mimi siwezi kufanya hivyo. Eti brother, mimi naweza kufanya hivyo? Si ngumu. Yani mimi wewe nichomeke kwenye gari chini ya buti, nitasema na Yesu atasikika kutoka huko. Sasa nasema ndipo Isaya akasema, nipo Bwana nitume. Mtu akikuuliza umekuja kanisani miaka mingapi, umekuja na wangapi? Ni majirani zako wangapi wanaojua wewe ni mchungaji? Majirani zako wangapi wanajua wewe ni mtumishi wa Mungu? Wangapi? Wangapi? Umewakopa hela hujawalipa, unapita njia ya pili. Hujalipa wewe, tunakujua tu. Mtutolea macho tu. Anaandika anasema, kumbuka kitabu kinaitwa The Richest Man Who Ever Lived. Anasema whether Solomon was rich, loved by God, the reality is he was connected and had intimacy with whom? The secret of Solomon to be great is not because he was a man. No, it was because of one thing. He had a moment to talk to God and God answered. Tuna watu mko kanisani umeomba maombi miaka 3 bado hujawahi kujibiwa. Niliwahi kuambiwa neno na Mungu kwamba binti yangu ataolewa na Msukuma. Hafu mwaka ukakata.
Mungu. Msukuma hajaja yule askari. Yuko wapi? Akakaa kimya. Nimemaliza wiki, msichana mwenyewe akanifuata akaniambia, baba, najua ulichosema ukiwa pale ni cha kweli. Msukuma yuko wapi? Nilitoka nikasema madhabahuni nikamwambia Mungu, sikiliza, hii aibu sio ya kwangu, ni ya kwangu na wewe. Naomba tushare. Uliyesema ni wewe, mimi nikatamka. Akaja kunipa majibu. Nikakaa kimya. Spiritual Parenting ameandika Michelle Anthony. Na ngoja niwasomee. Haka ndo kazuri kidogo kwenye masuala haya. Haka namtaja Uzia complete. Page 112. Nayo sikilize kidogo. Tunamalizia pole. Nimewachelewesha kidogo. Sikiliza. Haya maneno yameandikwa hapo. Ukipata muda katafute kitabu hii usome. Maneno yameandikwa hapo. Ngoja nikusomee usikie. Ngoja nikusomee usikie. In our age we have many Isaiahs. They don't see God but they prophesy. They don't hear God but they speak what God has said. Kwenye miaka tulinayo tuna kina Isaya wengi. Hawamuoni Mungu lakini wanaongea. Hawajasikia toka kwa Mungu na wanasema Mungu kafanyaje? Kasema. There are many. And I have met many of them. Wanakuambia ni Roho Mtakatifu kaniambia. Wewe ni tamaa zako, acha ujinga. Baba unajua, tulikutana na kituko juzi na nabii Prophet Jeremiah. Kasichana kako Dodoma. Jeremiah uko wapi? Jeremiah simama. Yule kule. Kasichana kako Dodoma. Prophet simama. Kasichana kako Dodoma kakapiga simu kwa Jeremiah. Prophet, Bwana sifiwe. Na vile kijana wangu ndo anaibukia, akasikia sauti naongea kama ya mbinguni kabisa. Ile sauti kama ya mbinguni kabisa. Baba, nina maono. Hebu sema mwanangu. Hapo Jeremia najibu. Sema mwanangu. Yuko live. Mi baba nina maono. Una maono? Baba nina maono. Mimi nimeona maono baba. Mungu amenionyesha mimi. Jeremia akasema sawa, sawa. Baba mimi naogopa kusema hapa mbele za watu, nataka niseme inbox. Haina shida, andika namba yangu ndio hiyo hiyo hapo. Yule. Basi wakamaliza, wakaenda inbox. Sikiliza sasa. Baba, mimi nilikuwa kwenye maombi ya mfungo nikaonyeshwa mimi ndo mke wako. Sema ukweli. Yuko Dodoma, house girl. House girl. Masharti ya kanisa hili yanasema mwanangu yeyote wa kiroho hataoa house. Yaani ukiwa unajua wewe ni house girl, usitegemee kuolewa na Elia, kuolewa na Jovinari, Erasto, Jeremia, Abraham. Yeyote anayeitwa house girl aliyeko humu ndani, uzao wa kanisa hili hawatakuoa. Erasto aliwahi kumtongoza yule mwembamba yule. Nikamwambia umetongoza house girl, acha upumbavu. House girl haruhusiwi. Hayo ni masharti yangu, sio ya Yesu, ya kwangu. Halafu house girl anamwambia bado akaenda mbali. Na nimeambiwa mshahara wangu niwe nakupa wewe 40,000. Unakula hela za watu utadaiwa. Nikiwa live Mungu akaniambia kuna mtu anaitwa Ruthi. Akasema yeye anamuinda mwanao. Nikamwita Jeremiah. Jeremiah, huyo nani? Eti baba. They say they are prophets, but they never met God. Jamani, msije mkanipiga, mimi nimesoma vitu vya Michelle. Nasoma vitu vya nani watumishi? Mnisikilize nisome. Anasema watu hawa wanaonekana kuwa ni bora kama alivyokuwa Jefta, alivyokuwa Balak, alivyokuwa Samson, alivyokuwa Daudi, Samueli na wengine na manabii waliotangulia. Wana maigizo kama ya kwamba wanafanana nao, but really they are counterfeits.
Anaenda mbali anasema maneno yao yanatia moyo. Hawako tayari kuambia watu ukweli. Wako tayari kuwasifia watu ili wale walivyo navyo. Hawa ni watu wasiomsikia Mungu, wamejawa na tamaa zao wenyewe. Macho yao hayaoni wala masikio yao hayaonei. Wengi ni wanawake na wanaume, wamejaa katika dunia tulionayo. Wana mkakati mmoja tu wa kuzimu, kuambia watu Mungu amesema wakati Mungu hajasema. Hapa chini anasema aliyesema ni Mungu wa dunia hii, sio Mungu aliye hai. I just read. Michelle anaongeza maneno anasema, it was Isaiah who had the time to prophesy since chapter 1 to chapter 6, but he never met God. Alikuwa ni Isaya yule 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 ambaye aliandika Isaya ya kwanza, Isaya ya pili, Isaya ya tatu, nne, na ameshiriki kuandika kitabu cha viongozi wakati hajamsikia nani? Hajamsikia. Tuna makanisa ni mengi wanaishi kwa imani, na mmedanganywa mkaambiwa ishi kwa nini? Stupid, wajinga wakubwa. Listen this, take this. Inasema atakapokuja huyo Roho Mtakatifu ambaye nitamuomba kwa nani? Kwa nani wanangu? Atakaa nda. Unaweza kaje na mtu ndani aongei? Sijasikika. Wewe ongea na wale kule. Eti brother, unakaaje mama na mtu asiyeongea nyumbani kwako? Yaani umeolewa na mume aongei tangu Januari. Yuko na yuko nje, yuko ndani. Narudia sema, yuko wapi? Na Biblia inaenda mbali nasema atakapokaa ndani yenu hatakaa kimya, na mambo yajayo atawapasha habari. Mara ya mwisho kuambiwa kesho nagongwa na gari lini? Achana na gari. Mara ya mwisho kuambia mume wako katoka kaenda sehemu, mwambie, mpigie simu, mwambie uliko simama nipo. Biblia inasema wakati Gehazi anakwenda kuchukua mali za Naamani, roho ya Elisha ilienda. Mara ya mwisho washirika wako ni kama nipigia makofi ananisumbua. Wote hao walikuwa wananiambia baba acha kutuchungulia. Sasa mnataka nichungulie nani mwenzangu? Niwaulize, nilikuwa niko wapi? Tulikuwa tuko sijui, tulikuwa tuko Tunduma. Nimekaa niko ninakunywa uji nimepewa. Muulize sana. Nimekaa hivi nikaona mwanangu wa kike kwenye paja kumewekwa alama. Nikamwambia dada, kwenye hilo paja hapo kuna alama, nimeonyeshwa alama. Angalia paja lako la kulia hapa. Akaniambia wapi hapa? Akasema hapo. Paangalie. Anaangalia kwenye paja imechorwa X. Alafu kazini anataka kumfukuza. Msiniambie kwamba mimi sitakuona. Nitakuona. Sitakuona tu paja tu, nitakuona mpaka kalio. Sio kalio tu. Nitaona na shikamo. Mambo gani? Mwisho ufe na kaswende alafu nisiione. Nitaiona. Dada, nitaiona. Siko tayari. Yaani mimi mwanangu afe na kaswende eti kwa sababu nisimwangalie. Wewe. Biblia inasema maneno mazuri, inasema yeye aliye na mambo yetu kila kitu kiuchi mbele. Kwa hiyo mimi nimtumikie Mungu ambaye anaona vitu vilivyo uchi. Kwa hiyo mimi nisione vilivyo uchi, nitawaona. Mkija mmevaa naona. Tusisumbuane hapa. Anaandika anasema katika mfumo wa Isaya kutokuona na kutokusikia, watu wamegeuzwa, wametolewa kwenye kiu ya kutaka kumuona Mungu, wamewekwa kwenye kiu ya kuwa na imani. Na Katoliki walivyo wachawi walipokuwa wanaandika mtaguso wa tatu ibara ya 16 anaandika anasema tuondoe uhalisia wa watu kumuona Mungu wenyewe, tuweke imani kwa matendo yao. Ndio unakuta mapadri wanatembea kama Yesu. Yaani wanatembea kama amefungwa roboti wasiende spidi ili waonyeshe amna iko kwenye mtaguso, nenda mkasome. Unasemaje? Edmund Marx anaandika anasema the sin of the Catholic Church it cannot be judged until the Satan. Hauwezi kuhukumu dhambi ya Wakatoliki mpaka shetani mwenyewe. Unajua ukisoma, ngoja niwasomee hiki kilichoandikwa hapa. Andika anasema mifumo ya Isaya ya kuishi kwa kusema usichosikia ndio viko kanisani. Iliwahi kutokea kanisani watu wanahubiri, mwinjilisti mmoja wa Kisabato alikuwa sehemu kuhubiri na vile wanavaa tai, wameimba Kristo wa neema yote, imbisha Moyo wangu mifulizo, mifulizo. Baba ameimba, amepanda na vile wanaimba. Yeah! Aliposhuka akaona mwanamke mzuri kama kwangu alivyomteke mteke hivi. Anasema Bwana amenionyesha. Bwana amenionyesha. Anasema nini umeona? Anasema huyu ndo atakuwa mke wangu. Mke wa mzee wa kanisa. Mke, yani alivyoshuka toka kwenye ile kii ya juu, yule mwinjilisti alishukia kwa mke wa mtu. Akasema nimeonyeshwa nani? Mke wa mzee wa kanisa. That's why when you tell me the dream I don't answer that time. Wangapi mliwahi kunisimulia ndoto nikawajibu hapo hapo? Nyosheni mikono. Mnaambiwagaje? Yesu kaniambia ndoto leo, nikamwambia okay, nimekuelewa. Baba nimeota, ndio nimekuelewa. Sometime I'm finding the lamb where you got that dream. Usipoona ilikotoka hiyo ndoto utadanganya watu. Acha tu. Mwache Nebukadneza aote ndoto. Usubirie usingizi unaitwa Daniel. Na wewe usiku kama yeye usiku ule ule uote ndoto, asubuhi unaenda kumwambia. Kanisa limevamiwa na watu wanaosema tumeona, tumesikia, wakati hawakuwahi kuona. Naliasa kanisa la Sauti ya Shangwe Gospel Ministry. Wanangu niliowatengeneza mwenyewe, niliowazaa mwenyewe, jifunzeni kanuni tatu za msingi sana. Kanuni ya kwanza, ukaribu na Mungu huleta kila kitu. Kanuni ya pili, tafuteni milima na mapoli, mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Kanuni ya tatu inasema ukikaa katikati ya waovu utakuwa muovu. That was Michelle. Sometimes when we are preaching the gospel, we have to tell you the truth. Ukihubiri bila watu bila kumuona Mungu, injili haiwi tamu. Watu wanataka kuambia utapata gari kutoka wapi? Breaking Enemies' Grips. This is a book I recommend to anyone who is in battle with satanic power to read this one. Hii na recommend kwa kila mtu ambaye anataka kuinuliwa na kushinda nguvu za giza. I recommend this book. Ni vitabu ambavyo nadhani ni vichache, lakini vimeandikwa na Eddie Smith. Huyu baba amefanya kazi na Edmonton na amefanya kazi na Kathryn Kuhlman. Alikaa na Kathryn Kuhlman muda mrefu sana. Listen this. Listen this. Hiki anakiandika kisa cha Isaya kwa namna ya tofauti sana. Ameandika vitu ambavyo nikivisoma huwa natamani kwenda kukaa peke yangu ili niweze kufanya vile ambavyo Mungu atanisaidia. Page ya 118. Natamani sana upate muda usome kitabu hiki kama unapenda kupambana na nguvu za giza. Wale mnaobomoa na kuvunja na kuharibu. Ameandika Eddie vitu fulani hivi ambavyo let me just read it for you, maybe it can give you some power. Na baada ya hapo tutakwenda kuagana. Page 18 anasema hivi: Isaiah, he could not grab any power when Uzziah was alive. Isaya hakuwahi kuwa na nguvu yoyote wakati Uzia akiwa hai. Hakuna mtu ana nguvu kama dhambi iko ndani yake. Narudia tena, hakuna mchungaji ana kiburi mbele za shetani kama uovu uko ndani yake. Hakuna. Wanawadanganya tu. Nilipofika Kibaha, wachungaji wanaambia kanisa hili litakaa miezi mitatu. Kibaha makanisa ya Kaagi. Kabla uovu wenu. Nikawaalika hapa, nikawaapisha, nikamwambia naziamurisha mbegu zitakazotungisha mimba Kibaha zimche Mungu. Anasema idea, if Isaiah was ready to receive God's glory, he had to repent first. The thing what he did when he met the angel after seeing God. Ukiona mtu yeyote yule yuko mbele yako baada na mzaha na Mungu, hajawahi kumuona. Haya niwachekeshe. Mnaona nyote mmekaa hapa. Amen. Kama uliwahi kupata essence kidogo, usimuone tu, yani apite tu ulikokuwa unakaa. Kuanzia siku hiyo mzaha na Mungu unafanyaje? Hakuna aliyekutana na Mungu akabaki hai. Lazima ufe. You were told yesterday in a preaching. Eddie anasema ni mazingira yale yale yanayohitajika kwenye kanisa la sasa ili kwamba watu wafanyike. Afrika mmepata neema ya kubaki na Mungu aliye hai.
Ulaya walimpoteza, Israeli walimpoteza kama Jews. Sasa amebaki kwenu Afrika. Ni juu yenu kuchukua jukumu la kutocheza naye. Siku akiondoka mtalia sana. Alipoondoka Ulaya wakawa mashoga. Alipoondoka Israeli wakawa mazayuni, wakaanza kuua watu. Ndio maana ukisikia Israeli ikikwambia nakupiga, inakupiga kweli. Kisa Mungu aliondo. Na ukiona watu wanakwambia lipa ndege twende Israeli kuna Mungu, wanakudanganya. Alivyoondoka Ulaya, nenda Ulaya uone, nenda Ulaya huko, nenda Marekani huko, nenda huko Uingereza. Majumba watu wa vijana wadogo kama ninyi hawaendi. Hawapo tena wachungaji. Sasa hivi wanaoana wao kwa wao. Kabisa, mwanaume anaoa mwanaume, msichana anaoa msichana. Mungu akiondoka kila uchafu unafanyika. Ngoja nisome hivi. Ameandika vitu fulani hapa, ameandika vitu. Kuna kitabu fulani kinaitwa, amekiandika mtu mmoja anaitwa Kahil, kinasema One Minute After You Die. Anaandika anasema, mazingira yanayoonyesha uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa kwa sasa haupo. Na hii ni kwa sababu Roho Mtakatifu hasemi tena na watu. Watu wanaishi kwa imani zao. Kama mnataka kutengeneza mazingira bora katika nchi Afrika, ni beta sana watu wakaendelea kutafuta Mungu aliyelitengeneza kila jambo. Ukweli ni kwamba maisha yetu yanaweza kuwa mazuri watu wakisikia Mungu anachosema, sio hearsay. Wanangu, Bwana asifiwe. Kuna utofauti Mungu akiniambia nikuambie na anapokuambia yeye. Kuna utofauti Mungu akikwambia wewe na akiniambia mimi nikwambie. Kuna utofauti. Msaidizi wangu ambaye ni mchungaji wangu kiongozi, ukitaka upigane naye na sikusalimie, uwe na ujumbe unataka umwambie nataka uhubiri, alafu mtume mtu amwambie baba kasema uhubiri, ahubiri. Na zaidi nitakutana na maneno magumu. Niambia, umeshindwa nini kuniambia wewe? Mimi sio mtu wa kupokea taarifa kwa mtu. Hata apokeagi huyo. Tuma taarifa kwa huyo uone, hatekelezi. Niambia ujafa, uko hai, niambie wewe. Na hii ni kanuni nzuri sana kuliko kunisema kwa watu niambie. Mwisho, maisha ya Isaya mbele za Uzia na mbele za Mungu yalikuwa tofauti sana. Mbele ya Uzia alionekana mtumishi wa Mungu. Mbele ya jamii iliyokuwa imemzunguka ilionekana mtumishi wa Mungu. Na mbele ya macho yake alijiona mtumishi wa nani? Lakini siku alipomwona Mungu aligundua yeye hakuwahi kuwa mtumishi wa Mungu, akabaki kutubu na kulia. Unaweza ukakaa ndani ya jamii wakakuona unampenda Mungu. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Madam umesuka nywele umezifungia huko, mweka nguo mpya. But listen, unaweza ukawa umevaa nguo mpya lakini ndani kumeoza. Mwisho, maelezo yangu hapa naandika kama mchungaji. Haya nayatoa kama mchungaji kwa sababu nataka nisikilizishe watu wetu mlioko hapa. Mwisho, kwa kuwa mnataka kuwa na mali, kuwa na vitu, kuwa na kila kitu, hivyo basi jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho ya Mungu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walionewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Kuna mtu amesikia nilichokisoma? Kwa kuwa mnataka kutajirika kama familia ya Sauti ya Shangwe, nami nimewaandikia, nimesema Isaya sura kwanza mstari wa 16. Unaweza ukasoma huku baadaye ukipata muda. Hivyo basi jiosheni, jitakaseni, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho ya Mungu. Acheni kutenda mabaya, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Kama mnataka kumuona Bwana, jiosheni, jitaka. Haya magonjwa mnayoyaona huku kufirisika, tatizo hamko safi. That is the problem. That is the problem. Niliwahi kumweleza mchungaji mmoja alinifikia, alikuwa ametoka Mwanza, akanambia anatamani kuinuka, nikamwambia mjinga mkubwa, nenda ufe. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia huwezi kuinuka wewe. Mimi kwa nini mtumishi? Nikamwambia yani wewe ugomvi unaofanya na mke wako kila siku chumbani, Mungu hawezi kuleta mali. Hawezi. Haya mama umejuaje? Mbona umeyajua nyumbani? Anasema sio ugomvi tu. Sio ugomvi tu. Hata watoto usomesha anasomesha kwa mchicha. Mungu hata kutokea. Jiosheni, jitakaseni. Sasa tukiwaambia watu jiosheni, jitakaseni, wanaenda kutubu dhambi. Stupid. Wakati mwingine fanya matengenezo na watu waliokuzunguka. Jiulize, niko kanisani nimekalia kiti, nimechanga lini? Muuni mkubwa.
Unajua mtu anaweza kuja akakalia kiti kama hiyo, akaona yuko sahihi. Wewe umekuja na hiyo kiti. Kanisani ulikotoka umenunua vingapi? Mzururaji mkubwa. Unajua kuna watu wengine anaweza kaja kanisani, ukaona mtu ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu. Unakaaje kanisani wakati hujawahi kumpa Mungu kitu? Wewe unakaa kwenu muuni mkubwa. Usio unaingia kwenye nyumba ya Mungu ambako huwezi kuweka kitu. Kueleza. Siku moja nikutana na mchungaji amesema tunaomba michango. Kuna niletewa barua hapa. Akaipokea huyo Msamaria. Kanisa linaniomba nilisaidie viti kana kwamba mimi natumikia shetani. Yaani mimi namtumikia Mungu na wao wanamtumikia Mungu. Wananiambia mimi ninayemwomba Mungu anipe vitu, niwasaidie nilivyopewa. Wapumbavu wakubwa. Na ninyi si mwende muombe awape. Hivi ninyi nani aliwadanganya ninyi? Aliwaambia kwamba unatakiwa kula vya bure bure tu kama vitoto vya nyoka. Kwa sababu hiyo mkishajiosha mkajitakasa mkampatia yatima haki yake na kumtendea mjane mema, yafuatayo anasema Mungu. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tanzania ni nchi nzuri, sio mema ya Israeli. Unasikia huyu nani? Sio mtakula mema ya wapi? Unasikia? Sio mema ya wapi? Mtakula mema ya wapi? Tanzania. Kama mtakubali na kutii mtakula mema ya wapi? Ya wapi wewe? Ya Tanzania. Mtakula vizuri, mtavaa vizuri, mtalala pazuri. Tatizo hamtaki kutii, hamtaki kutoa haki kwa watu. Mahakama zote zimekorapti, majaji ni matapeli, mahakimu ni matapeli, mapolisi ndio usiseme. Yaani yamekuwa majizi. Toeni haki, wahuni wakubwa. Mnataka Mungu awape mema ya nchi hii. Mule zawadi, mule dhahabu, mule kalikodoni, mule tanzanite, mule almasi, muweze kukaa na shaina kila kitu kizuri cha nchi hii. Hakikisha, nawaambiaga hamtakula matunda ya nchi, hamtakula. Nasema hamtakula, hata mkiiba hamtayafaidi. Kama mnataka kula mema ya nchi hii, patieni yatima haki yake. Hakikisheni mnafanya, ndio mnaweza mkaenda kuhojiana na Mungu akawasikia. Imefika hatua ngumu sana. Imefika hatua ukienda mahakamani unasema nitoe shilingi ngapi niachiwe. Haki haipatikani. Na watu wanataka amani. Amani haiwezi kuja mpaka haki iwepo. Anaongea vitu vigumu sana. Yako maneno mazuri ameandika hapa. Ukishajua umetoka kwenye kifungo, amekufa Uzia, takasa midomo yako. Takasa ulivyo navyo. Ukishajua kilichokuwa kinakutesa ni ndoa, ukishaachika, acha mawazo ya kutaka kuolewa tena. Kaolewe na Yesu tu. Wanaume wote wana mapepo hawa, na mimi nikiwemo. Hakuna mwanaume aliyetulia. Ni mimi tu peke yangu nimebaki mtulivu mbele za Mungu, sio mbele za mke wangu. Najua nikisema mtulivu watu wanacheka. Ni mtulivu mbele za Mungu, sio kwa mke wangu. Nasema mkanikoti vibaya. Sijasema mimi ni mtulivu. Nimesema mimi ni mtulivu mbele za nani? Sio mbele za nani? Ananuna siku 5. Anamwambia amka, kanyaga twende tu. Ulikosea kuolewa na muongeaji. Mimi mke wangu akinikosea nyumbani, naongea kanisani. Kwa sababu nilimtongozea wapi? Sikutongozea nyumbani, mimi nitongozea kanisani. Mimi sifichi vya mke wangu. Mimi haliwahi kuvaa nguo zangu za ndani. Nikaja nikashtaki hapa. Nikakwambia wewe, huyu mtu ulimtongoza wewe. Sio mimi, wewe na wewe ndio mlimtongoza huyu. Jamani, Mama Peri ametongozwa na huyu. Wewe ndio ulileta proposal. Wakaitikia, Justine akafuatia, mkaniletea maoni. Nikagundua ni mwanamke mzuri na Mungu akanisemesha. Mlitaka nimuache? Sasa mnataka nishtaki wapi? Kanisani. Mimi kesi ya mke wangu haiendi kwa baba mkwe, ni hapa hapa. Asikosee. Akikosea Jumatatu, siongei, asubiri Jumapili. Anajua akikosea Jumatatu anatakiwa nisuuze Jumatano, Alhamisi, ili Jumapili kisifanyeje? Kisiwake. Mimi mke wangu sishtaki popote, nashtaki kanisani kwa sababu sherehe ile walifanya wao, wakashona na sare nyeupe, wakafanya na chakula, walichanga wao. Wewe mliona dadangu aliyechanga pale? Si ninyi ndio mlimleta huyu? Nawaambia ninyi, mimi sihangaiki na mke wangu. Mimi mke wangu hanisumbui. Vikinichanganya napiga simu kwa Mama Gudi usiku na Mama Jide, amkeni muombee tatizo lenu. Huo ndio kweli. Mwisho, nimefunzwa kujua kwamba wasipokufa wanaokuzuia kuendelea, hautaendelea.
Nilijifunza kitu kigumu sana kwamba ukikaa na mtu ambaye anazuia matokeo hayatakuja. Muondoe umuone Bwana. Muondoe muone Bwana. Mimi niliwahi kuishi na mwanamke mchawi anaitwa Mama Elia. Mama yake na yule mwanangu yule. Tukimaliza ibada tukienda nyumbani, nikilala nakuta miranzi imekaa mgongoni. Nimechapwa saa ngapi sijui. Muulize Mama Gudi. Hey, Mama Gudi alikuwa ananicheka. Aliponicheka sana wakamfuata yeye usiku. Miranzi sio umechapwa stiki. Nikienda kulala bro, wena nisilale. Mchana mfanyie unavyovitaka, ngoja ifike usiku. Siku moja nilimuona moja kwa moja. Yaani hiyo sio ya kwamba ilikuwa ya kusinzia, ilikuwa la. Nimeingia chumbani hapo mchana nimemburuta kweli. Ile siku nimemchoma choma na sindano. Vile nichanganya nikamchoma choma na sindano. Yaani alikuwa ananitukana mpaka kadude kake hapa kanatoka nje hivi. Anatukana kanatoka. Nikaona sasa huyu mwanamke ataniua mpaka lini? Nikamfungia chumbani. Nikamwambia niambia anayekuambia haya yote. Tuka sindano nikamchoma choma. Nilipolala. Muulize Bariki. Nilitoka chumbani na mbio. We. Ila yule mama alivyoondoka, I say. Mungu ni mkuu. Brother, unajua wewe unapenda kuoa. Namuomba Mungu aoe kama Mama Elia. We, kiburi chote ikifika saa 6 kuna kuja vidudu vinarukaruka. Vilikuwa vinaanzia ukuta wa kule, vinazunguka nyumba yote. Vina dance juu ya ukuta, vina dance. Yeye kalala ana muda, anakungoja usinzie. We, siku ile niliota na chapwa kuanzia pale kwa Mwarabu mpaka karibia na kanisani. Stiki niliokolewa na mbibi mmoja hivi. Kwenye njozi hiyo natandikwa kweli. Alafu yule mbibi akanyosha mkono akasema, mwacheni asiumie hivyo. Alivyonyosha mkono wakadondoka wote. Kiburi kikaanza. Bwana we, natoka usingizi namkuta ameshika fimbo. Sio kubwa, kadogo tu kama kaivi. Kama kaunyasi amekashika. Nikampigia mahesabu. Nilikuwa nimelala pale kitandani, nikaiandaa ngumi vizuri. Nikiwa mchungaji hivi hivi. Sio kwa siku nyingi. Nikishakuwa mchungaji. Sio hao wanadhani lini nilikuwa mchungaji. Mama hawakumbuki. Hawakuwepo. Muulize huyu aliyeona ile nundu la ngumi hii. Nikaiandaa kwenye shuka asinione. Ile ngumi niliandalia kwenye nini? Kwenye shuka. Nikamwangalia amesimama, nikaipanga, nikaisogeza, niliamka nayo. Alipoanguka nikafungua mlango nikatoka. Ile dada alikuwa kiboko, kujiandaa kwenda kanisani. Ukikaa na uzi hatari. Ukijiandaa kwenda kanisani anakamata nguo zote hapa. Juzi Bariki tumepita pale akasema, baba, unaona tulipokuwa tunapita tunakukimbizia nguo kanisani. Anakamata nguo, anacha nazo tuone kama utaenda huko. Mama yake na yule. Hey. Alafu ajabu sana tukimpa hela wanunue chakula anunua bodaboda. Yaani tunampa hela ya chakula akakusanya akanunua bodaboda. Bariki akaa anatembea kutoka kwa Matias. Hey, Bariki Mungu akukuse bwana. Bariki alikuwa anatembea hivi. Anatembea anatembea, akifika sehemu anakaa kwenye mti, kwenye nani manani yale ya makaravati. Anainamisha kichwa anasinzia hapo. Amekonda. Mimi nikikupa picha yangu brother, unaweza kaza nimezaliwa jana. Nimeisha. Wakati nikishika maiki kuhubiri, Mama Gudia na Mama Jini wanasema anaanguka, haanguki mtu. Unakumbuka kile kipindi nakutana na mimi, nilikuwa nafanana mzimu. Mapito. Ukitumika mbele ya Uzia, usitumike mbele ya mtu ambaye hey, nawahurumia sana. Mimi hata mtu anaambia nini? Kunaambia nimwache Mama Peri tuachane kabisa vya ndoa vife. Ni ngumu. Mwanamke anakupa uhuru, lale kanisani muombe Mungu wako. Ucheke na watoto wako wa kiroho. Hivi angekuwa Meli, kweli Meli ungekubali kweli? Wewe huyu. Hey. Aliniambia mimi ningekuwa tunalala wote hapo. Nikasema sawa. Aliniambia huyu. Alikuwa na hamu ya kumuona Mama Peri Kwa nini naweza nikawepo kanisani? Mama, ngoja nikwambie. Iko mbingu yako kabisa wewe, yani ya kwako ipo kabisa. Wewe acha hizi habari. Wewe Makoka, si mtu ilitaka kudumbukiza kwenye shimo. Umesahau? Mama Koka yuko wapi? Nakumbuka ulikuja hapo natembea kama trekta. Baba amenichanganya. Mama Koka anatembea taratibu, siku alikuwa anatembea mbio. Mama, baba, nakuhitaji baba. We muulize yule kikao kile. Tulikaa masaa. Simuelewi. Baba, nimekuletea na begi lako mwanao. Begi lililetwa hapa. Hapo. Liliingiziwa hapa. Lakini mama Peli, mama. Njoo mke wangu. Njoo rafiki yangu. Njoo mamangu. Njoo. Ila upunguze kuandika message. Maana anaandika magazeti. Magazeti. Wewe nani hajawahi kuandika message na mke wangu anyoshe mkono? Aliyewahi kuandikiwa anyoshe mkono. Amina. Kumbe mpo eh. Hiyo ni kiwanda, hiyo inaitwa gazeti la Nipashe. Anaweza akakupasha toka juu mpaka chini. Ukikutana sema Mungu anakupenda. Bro, usiombe kutumika mbele ya jini mtu. Usiombe kufanya biashara mbele ya jini mtu. Usiombe kufanya kazi mbele ya bosi asiye recognize unachofanya. Wewe umeajiriwa na bosi, kile unachofanya ni kibaya. Usiongee. Zifuatazo ni hinti za kuombea mtakapotoka hapa. Hinti ya kwanza, chunguza maisha yako na maisha ya waliokuzunguka, yakabidhi mbele za nani? Za Mungu. Namba 2, jiombee mwenyewe. Kwa sababu safari inakuhusu wewe. Sikiliza, huku duniani huku hakuna mtu atakaye kusaidia. Pambana mwe. Namba 3, ombea watoto wako waliozaa. Nisikilizeni. Na hili ngoja niliseme kwa Makoka kwa sababu naondoka. Na kwako Apostle, na kwa wachungaji, hata kwa Rodrick, ngoja nikupe hii pia. Katika maisha yako yote ya kumtumikia Mungu, muombe Mungu alinde watoto wako na mke wako wakae salama. Siku kimbembe kikipita kwenye familia, kikagusa watoto, kikagusa mume, kanisa litakuwa tati. Niliwahi kuambia wachungaji wote na washirika mlioko hapa. Bwana asifiwe waumini mlioko hapa. Wangapi mnanipenda? Sikilizeni haya. Na waombeni, tunzeni wale wanangu kwanza. Nawaambia ukweli. Ikifika sehemu chukua hela ya suti wanunulie wale. Ikifika sehemu nunua shuka mpatie yule. Kama mnataka nije niwapige hela, kosa kuwatunza wale. Hamjasikia vizuri. Siku watoto wa mchungaji wakiwa hawana maisha, atatumia kila njia kuwanyang'anya ninyi visivyo haki, atunze familia. Niliwahi kueleza watu, mkiona mnaishi kwenye nyumba nzuri, nenda mwangalie nyumba ya mchungaji wenu. Mkiona hiyo nyumba sio sawa, jenga haraka. Tofauti na hapo, wala hamtaraniwa. Ila hizo sadaka mtakazotoa, mtakuwa mna kikapu cha ujenzi, kikapu cha zaka, kikapu cha sadaka sijui nini, peleka injili. Na zote zikiingia, zilichokifanya hamuoni. Mtakachoshtukia ni nyumba ya nani? Wale hao watoto wa wachungaji hao. Tuna watoto wa waimbaji wale kina Travis. Ukiwaona wako hapa kanisani, ukikakuta kamelala sehemu, kabebe. Ako katoto ni katoto ka huyo dada mwimbaji yule. Kakipiga mwano anaimba, hamuabudu tena. Anaacha maiki, anaenda kushughulikia nini? Acheni hizi imani mlizoiga kwa Mwakasege. Eti Mwakasege alikuwa anahubiri, mwanaye akafa, alipokufa akamwacha mtoto akakaa mortuary, akamaliza mkutano. Huyo ni Mwakasege, sio wewe Kiraza. Achana na hizo imani. Achana na hizi imani, achana nazo. Tunzeni watoto wa wachungaji. Nakwambia ninamjua mchungaji, tena baba yangu wa kiroho, Anazurura. Nimeshamwambia mara nyingi. Si, nilimwambia mkiwepo hapa. Hakai kwake. Nilipomuuliza baba, mbona sio baba yako, baba yangu mimi. Nilimuuliza baba, mbona ukai kanisani? Alinijibu jibu la hatari. Akaniambia unaona mwanangu, hicho kikapu cha sadaka, sadaka zinazowekwa ni 100,000. Matumizi ya umeme na maji ni 100,000. Nyumbani hatuwezi kula, watoto hawawezi kusoma. Kwa hiyo nimechukua kanisa nimemwachia mke wangu. Sikiliza maneno ananiambia, ni baba huyo. Baba huyo ndiye ananiambia. Mimi nafanya kazi ya kuzunguka kwenye makanisa ya wengine. Nafanya injili kule ili kale wanakonibariki kule nasomesha watu. Hebu fikiri. Mnaona haya yanaendelea kwenye makanisa, yanaitwa makongamano. Mnanisikia? Zinaitwa semina za wakina mama, semina za vijana, semina za wababa, kongamano la Roho Mtakatifu. Hayo yote yanatafuta sadaka. Nitajie moja ambalo naitwa utoi sadaka. Wangapi kwenye ibada za katikati mmetoa sadaka hapa? Nyosha mkono. Ulikuja Jumatatu kwenye semina ulitoa sadaka, nyosha mkono. Ulikuja Jumanne ukatoa sadaka, nyosha mkono. Nani aliwahi kutoa sadaka kwenye ibada ya Ijumaa tangu kanisa limeanzishwa? Nyosha mkono. Mnajua ni kwa nini? Ninajitosheleza. Nina uwezo wa kula mpaka kuzeeka. Siku mkichungwa na huyu ama huyu ama huyu ambaye kula kwake ni sadaka hizo, mnanisikia? Mtatoa mpaka soli za viatu na mtasomea maandiko yasiyokuwepo. Hakuna ibada inayokamilika pasipo sadaka. Mtasomewa hayo, sio ya kweli. Hayo ni maandiko yametengenezwa ili mtoe manufaa ya kujenga kanisa Katoliki, kwa sababu walioandaa walikuwa wao. Tunzeni familia zao. Narudia, achana na ya kwangu. Tuna mchungaji sasa hivi hana kazi huyu, na mke wake wanaelekea Tuliani. Kule hawana baba, hawana mama. Narudia tena, wasapotini waende na vitu hao. Tofauti na hapo, mtasikia wanauza mafuta, wanauza maji, wanauza vitambaa na mikate. Shida ni nini? Hawana chakula. Mimi na kijana yuko hapo Kongowea ananiambia, kaka, uona neema tu, ila mimi siwezi kuacha kuuza vitambaa na mafuta. Hawa watu hawaleti choo, hawaleti chochote. Tunzeni watoto hawa watu. Nakwambia ukweli. Mwisho, ombeeni kanisa lenu libaki na watu wachache. Narudia tena, iombeeni Sauti ya Shangwe ibaki na watu wachache wenye moyo wa kweli. Siku ikitokea kile nilichoonyeshwa kikatokea hapa, unanisikia baba? Mimi nitaondoka na begi, nitaenda kwangu. Narudia, muombeni Mungu kanisa hili libaki na watu wachache. Ngoja nirudie tena, muombeni Mungu kanisa hili libaki na watu. Najua mna kiu ya kuona watu wamejaa huko, lakini wanangu amjui. Juzi nilikuwa nimekaa kule nikamsikia Darlington anaongea. Kwanza nilikuwa nataka nimfukuze hapa. Anaongea vitu vya kipumbavu, anasema baba yenu aache ujinga. Hebu nisikilizeni, eti mimi niache kukataza watu kuvaa visuruali kanisani, kuja na mawigi kama huyu mdada? Huo ni uhuni tu dada, ngoja nikwambie leo. Hata ni uhuni tu. Yaani siwezi kumung'unyia maneno, ni uhuni. Mungu alikuumba na sura nyeupe, umbo zuri na nywele za kwako. Wewe unaweka makatani. Kuna akili? Eti dada, una akili? Sio akili, ujinga mtupu.
Sasa mimi siko hivyo. Mimi sikubaliani na watu mnaosuka makatani, sikubali. Huyo afadhali huyo ameyaficha nisiyaone marasta. Una akili nzuri mama. Mimi siwezi kukubaliana na mtu ambaye anachukua vitu vya Mungu anavitoa, anaweka vya kwake, eti ndo ukisasa. Upumbavu mtupu. Mimi siko hivyo. Mimi siko hivyo. Na ndio maana mimi naomba Mungu wabaki wachache, lakini siku wakijazana hapa. Unasikia wewe Karugaba? Watakuja na chupi, watakuja na mimi nakwambia ukweli. Watajaa mpaka kule, watakuja na suruali, basi ziwe suruali kama za mke wa Tony. Tony Kapora, sisemi Tony mwingine, Tony Kapora yule. Nakwambia. Mimi naambia, ombeeni hili kanisa. Mungu awaepushe na watu wabaya. Nawaambia watakuja. Mimi sikiliza baba, mimi nakwambia Makoka, kuna siku utakuja kuingia humu ndani, utasimama hapo utasema ndo kwetu hapa au nimekosea? Watu wananilaumu, baba hujataka watu wajae. Wanajaa kina nani? Mary, wanajaa kina nani mama? Wanajaa watembea uchi, ndio mnataka wajae humu? Niliwahi kwenda kuhubiri bro, niliwahi kwenda kuhubiri bro. Dada amekaa mbele kama hivyo, amevaa nguo fupi, akikaa ile nguo inarudi nyuma. Halafu nikihubiri naona kweupe. Nikamwambia dada, wewe kweli umeumbika vizuri mbele ya watu. Dada huyu ameumbika vizuri huyu sana, huku kweupe huku mbele ya watu. Hata akasema angetaka nisipaone asingevaa nguo. Na mwingine niliwahi kupiga teke huko hivi. Kupiga huko teke. Haiwezekani bana. Mkikubali mtakuwa kama Isaya, mtakaa katikati ya watu wabaya. Mkianza kukaa na watu wanaovaa shanga matakoni. Ameandika sura pili, dusumari, shanga, vikuku. Ukiona kanisa limeanza kuchukua dusumari, mashanga, vikuku vinajazwa kanisani, halafu mnasema mna kanisa. Oh, mmekwisha. Namwomba Mungu vije nikiwa nimeshakufa, nisiwepo duniani. Siwezi kuvumilia. Siwezi kwanza, siwezi. Siwezi. Kwanza huwezi kusali humu. Fimbo zile pale na kutoa na stick, sio kidogo. Siwezi. Na kama unapenda hayo makorokocho, kama unapenda mawigi, kasali kanisa. Makanisa yako mengi. By the way, ukuja na hili kanisa, ulikuta limeshajengwa, viti vipo, maji yapo, soda zipo, umeme upo, maiki zipo, muziki upo. Wewe umekuja na muziki wewe? Wewe unataka kuja hapo tutawale na mawigi yako na chupi zako zinatembea kanisani. Hakuna. Unataka nyoroka. Na wanawake na wajipambe, si kwa kusuka mwingi. Si kwa kufanyaje dada? Hakusuka nywele na kuvalia mavazi ya nini? Ya aibu. No, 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 no. Hapana, hapana. Kama mnataka funga kitambaa kama yule dada. Sababu Biblia inasema kama mwanamke hawezi kutengeneza nywele zake vizuri, na funge kitambaa. Yaani hatuwezi. Tunaweza tukakaa kwenye kanisa kama la Isaya. Wewe hujui. Unakaa kwenye kanisa la Isaya, wewe unajua kwa kanisa Sauti ya Shangwe. Kumbe ni kanisa la Isaya. Uoni? Una midomo michafu, kuongea uwezi, usi hajafa. Afetu anataka nisiseme. Wewe Makoka. Yani mimi ukishakuwa kinyume na Biblia, yani hata kama ungekuwa unafanana na Mama Samia ama unamzidi Samia cheo, yani hata ungekuwa Trump nitakwambia. Sasa sikiliza. Unasikia wewe unayechunga watu wa Kigamboni wewe, simama wewe. Mwanangu simama. Unamuona huyu si binti yako huyu? Mwambie asikanyage hapa mpaka amenyoa hayo madudu. Mimi sitaki ujinga huu. Sitaki. Hivi kwamba ukumpa taarifa kama unako kwenda kugumu. Hii mimi naachaga injili na kuhubiri wewe. Na sasa nikasema na visiri vyako vyote, nikasoma message zako zote. Message za kwenye simu nikakusomea zote. Ila sasa leo umekuja siku nzuri kwa sababu leo nimedensi sana mapema. Mimi sitaki. Halafu nimemleta kiti cha, sijui nimemletaje. Mwambie akae nyuma. Hey, unakaaje kiti cha mbele umeshuka mawigi? Eti mbele wanakaa waliotengeneza nywele zao. Haya, amina. Pigie Yesu makofi kama unampenda. Hamuna, mwezi kuwa na makofi. Mnapigaje makofi wakati mnashuka mawigi? Mnampigaje Yesu wakati ninyi wauni? Mpigaje Yesu makofi? Unampigaje Yesu? Unampiga Yesu yupi? Yesu mawigi? Kuna yule mhaya mama mawigi yule, mnamjua? Amen. Waandishi wa habari wanakataga vipisi, wanasema Bishop Kakiziba asema mawigi. Kamtaja mama, wanamchora mama mawigi, wanamweka hapo. Na mimi waliwahi kuniweka na Kadomomo, wakaniweka tena na Diamond. Hey, mimi jamani, na mdomo kama Diamond.
Hawakuwa kunichora na Diamond pamoja na Christina Shusho, waliwahi kunichora naye. Mimi nafanana na Christina Shusho? Hamna bana. Christina Shusho hafai kabisa. Dada yangu, lakini mkumbuke mimi sijasema dada yenu, namuongelea dada yangu Christina Shusho. Sije mkanisema vibaya, tutagombana. Mwisho, kila aliyeko ndani ya kanisa hili ajue kwamba hatusafirishi watu kwenda kuzimu, tunasafirisha watu kwenda mbinguni. Kwa hiyo kuchongwa ni la yani brother Rodrick, usije tena kama unataka kuwa muhuni. Usije kabisa. Wewe usije kabisa kaka Uingereza. Kwa sababu mimi kaka, sikiliza, benki sina bilioni 3. Sina gorofa 5 Kariakoo. Unanisikia mzee? Siendeshi nini ile Rolls Royce ya Trump. Siendeshi hizo. Mimi napanda daradala. Nikose maisha duniani, nije nikose na maisha wapi? Mbinguni. Ah, hiyo biashara hamna. Wewe kama angekuwa kunionyesha, dada, wewe una milioni ngapi benki? 100. Hazipo. Usitoe wapi? Halafu ukose utakatifu. Eti cha kudeka. Kweli? Mimi ni heri nikose vyote niwe na utakatifu. Siwezi kuja kukaa kwenye moto wa milele. Halafu na kamule, halafu nahubiri, halafu nakuja Mungu anakuambia midomo yako michafu takasa. Mambo gani? Yaani eti unahubiri, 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 ukimaliza malaika anakuambia umesema upumbavu. Ndio alivyokuwa anafanya Isaya. Isaya anahubiri. Ule kusoma mahubiri yake ya mwisho ya sura ya 5 anasema wale wenu mnaokunywa pombe. Wale, kuna kitu kiko humu ndani. Ngoja niwasomee. Ngoja niwasomee. Muhuni alikuwa anatabiri vitu visivyokuwepo. Aliwahi kusema mambo ya kipumbavu hapa. Anasema wale wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kile. Wale wao waongezao nyumba baada ya nyumba. Wewe uliyenunua viwanja vingi. Isaya aliwahi kuwa condemn. Dada, una viwanja vingapi? Isaya alishakataza msinunue viwanja vingi. Ujinga. Hayo yote alikuwa anayatabiri kabla hajakutana na nani? Uliwahi kusoma? Kabla hajamuona Yesu alikuwa anawaambia watu wasinunue, wasijenge nini? Ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo. Sasa sikiza. Ole wao waongezao nyumba baada ya nini? Na kuweka shamba karibu na shamba. Yaani hata kutana na mchungaji ambaye ana ujinga mdomoni, anakwambia nyumba hazina nini? Haya mnayowaonana, mnaona mnaambiwa mbinguni ndo pa kuweka akiba. Usiweke akiba duniani, weka akiba mbinguni. Wanawadanganya, ni wajinga kama nani? Nikusomea unabii mwingine alioweka kabla hajakutana na Yesu. Sasa ona baada ya kukutana na Yesu anachokihubiri. Kingine. Ukisoma sura ya 6 mwishoni, sura ya 7, sura ya 8, ni yule sasa. Sura ya 4 anasema, Yakobo, mimi ni Mungu wako niliyekuhuruku, nimekuchora kwenye kitanga. Siwezi. Yule aliyekuwa anasema msinunue masha, leo anahubiri injili nyingine. Hao nao waona wanatukemea kemea hawa, hawajakutana na Yesu. Mimi nilikutana na malaya amevaa yuko uchi. Anambia John, hi. Namwambia poa. Umenisahau? Namwambia sikusahau bwana. Kwani wewe nani? Akasema mimi Edina. Wa wapi? Sio Edina wewe. Wa wapi? Kaniambia wa Kagera. Unafanya nini? Anasema maisha yamenibadilisha, niko najiuza. Nikuuzie? Nikamwambia leo sina kiu mama. Malaya. Ai. Ai. Baadaye nikatakiwa kumpa hela za sadaka halafu. Namaanisha nini? Unaona mimi nagombana na huyu mwenye nywele za makaratasi. Huyu. Huyu dada akikutana na Yesu dakika atakachokijibu ni na tubu na kujiudhi, atavaa nguo za magunia huyu. Atanyoa kipara, sio kunyoa. Na kipara atanyoa na chuma ya chupa kujinyoa. Hakuna mtu alikuwa mgumu kuacha kuchuka vikongoro kama huyu. Huyu alikuwa anasuka nywele lile. Mke wangu mimi alikuwa na wigi la 700,000. Siku nalichoma alinichukia. Huyu alikuwa na wigi la milioni 1,500,000. Wigi sijui na sasa yule ndiye alikuwa na wigi yule. Wigi lile alikuwa analivaga tukimaliza ibada akiwa anaenda kwenye UMC kipindi cha hajaokoka. Alikuwa anavaa wigi. Ni mchungaji lakini anaenda, lakini anavaa nini? Hata wewe ulikuwa unavaa wigi. Nikukuta Dodoma unavaa wigi, umeacha tulipoonana. Wigi. Siku moja alikuja mwingine kutoka wapi kule? Mafinga. Ameweka hilo ndude. Sasa yule alikuwa hajasuka, haja.
Mbona unacheka tena? Alikuwa hajaweka, alikuwa amelishonelea. Yale mnayaweka mnayashona na uzi. Nikachefukwa, nikatoka hapa nikarudi huko. Nikamwambia Mungu, naomba ule moto unaoingia kwenye nywele za wanawake. Wewe, wewe. Alikamata zile nywele akaanza kung'oa. Afu Karera akanambia atajiua baba. Akamwambia Mungu, hasira yako ipoe. Inaumiza. Mimi siko tayari kuja kuchunga kanisa kama hili. Hapana, hapana. Mwambie jirani yako mzee amesema hapana. Na kuanzia wiki ijayo naanza kuhubiri. Zile injili zangu za ujenzi, za utawala sizitaki. Kuanzia wiki ijayo naanza kuhubiri. Naanza kuhubiri. Kwa hiyo makuka, nakwambia sikiliza injili. Naanza kuhubiri. Nitahubiri kama mnaniua mniue. Naanza kuhubiri. Unasikia Rodrick? Naanza kuhubiri. Na nimeanza leo. Mwambie jirani yako, mwambie kuanzia leo. Toa uisaya hapa. Muue uwe usia. Anza kuona matokeo. Kuna watu mnataka mali. Kama mnataka mali, jiosheni, jitaka. Simama kidogo mahala uliko. Simama. Mwambie jirani yako umependeza kama hujasuka wigi. Amen. Mwambie tu. Wewe kama umesuka marasta wigi, mwambie uache. Dada, nimekusamehe na Mungu amekusamehe. Hilo sirudi hapa tena umeyavaa. Si ndio hivyo? Kuwezekana usije tena. Sababu hata hivyo mimi sikupendi. Mimi napenda waliotakasika. Mimi ukweli mimi sikupendi, amekuleta babako yule. Mimi sikupendi. Kweli wewe ni mjukuu wangu. Na kweli kabisa nakiri wewe ni mjukuu. Lakini sikupendi ukiwa muhuni. Sikupendi. Haya, simamisha watu wote walioko humu ndani tuombe. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili waliookoka. Lakini unajua wimbo watu wakiuimba wanajua ni wa watu wote wenye mwili. Waliookoka peke yao. Mimi nikaa na mke wangu. Mke wangu alikuwa anavaa na suruali kabisa zile za jeans za hivi. Wewe acha tu. Wewe ni baba. Wewe ni baba yangu.
Wewe ni baba.
Nisaidie mumwandae bibi, nataka niguse miguu yake.
Baba yangu.
Wewe ni baba. Wewe ni baba. Nitolee hapa. Baba yangu. Wewe ni baba. Wewe. Mwache hapo hapo nitamfuata. Mwache tu huko nitamfuata. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba yangu. Nishike mikono yangu mama.
Wewe ni baba.
Naomba mshike huyu mama hapa.
Baba yangu.
Jesus. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba yangu.
Wewe ni baba.
Amedeus,